Mnamo tarehe 29 Agosti 1958 hadi 25 Juni 2009 alikuwa mwimbaji wa dansi na mburudishaji kutoka nchini Marekani. Hufahamika zaidi kwa jina la kumheshimisha utani kama mfalme wa pop. Huyu ni Michael Joseph Jackson. Hutambulika kama mburudishaji aliyepata mafanikio zaidi kwa wote na moja kati ya waburudishaji wenye mvuto na athari kubwa katika medani ya muziki. Michango yake katika muziki wa dance na fashion na hasa suala la kuandika hadharani maisha yake binafsi imefanya awe kioo cha ulimwengu katika tamaduni maarufu kwa zaidi ya miongo minne. Akiwa pamoja na ndugu zake, Jackson amefanya uongozi wa uimbaji kwa mara ya kwanza akiwa kama mwanachama mdogo kabisa katika kundi la The Jackson 5 mnamo mwaka wa 1964. Ameanza kazi ya usanii wa kujitegemea kunako mwaka wa 1971. Albamu yake ya mwaka wa 1982 itwayo Thriller imebaki kuwa albamu yenye mauzo bora kwa muda wote. Mchango wake katika utengenezaji wa muziki wa video umeinua kutoka hali ya kawaida hadi katika hali ya kisanii zaidi. Video zake kama vile Billie Jean, Beat It na Thriller inamfanya kwa msanii Marekani mweusi wa kwanza kupata kupigiwa nyimbo yake sana kwenye MTV, channel kubwa kutoka nchini Marekani. Jackson ameipa umaarufu baadhi ya maunja ya kudance kama vile Robot na Moonwalk, staili ya muziki wake. Jackson ni mmoja kati ya wasanii wachache waliowekwa mara mbili kwenye Rock and Roll Hall of Fame. Mafanikio mengine yanajumuisha kuchukua tuzo ya aina ya Guinness World Record na tuzo ya Grammy na tuzo ya American Music Award kule nchini Marekani. Maisha binafsi ya Jackson yamezua utata kwa miaka kadhaa. Kujibadilisha kwa mwonekano wake ilianza kutambulika tangu mwishoni mwa mwaka wa 1970 na kuendelea kwa kujibadilisha pua yake na rangi ya ngozi yake na kubadilisha na kusababisha masikio kadhaa wa kadhaa katika vyombo vya habari nchini Marekani pamoja na duniani kwa ujumla. Jackson amekufa mnamo tarehe 29 Juni 2009 kwa kuzidisha kiasi cha dawa wakati anajiandaa na ziara ya tamasha lake la This Is It ambalo lilitakiwa lianze katikati mwa mwaka wa 2009 na kuripotiwa kwamba alitumia dawa aina ya Propofol na Lorazepam. Afisa uchunguzi wa vifo wa wilaya ya Los Angeles ameelezwa kuwa kifo chake ni uuaji wa kibinadamu na mashtaka yanakwenda kwa daktari wake binafsi kwa kosa la kuua bila kukusudia. Kifo cha Jackson kimeamsha mihemko na huzuni ulimwenguni, na huduma ya ukumbusho wake uliofanywa hadharani ulitangazwa duniani na ulitazamwa na maelfu ya watu moja kwa moja. Michael Jackson amefariki mnamo tarehe 25 Juni 2009 baada ya kuwaishwa katika hospitali ya UCLA Medical Center. Ilifikiriwa kwamba alipata mshtuko wa moyo, ikiwa na maana kwamba moyo wake ulisimama, na imeonekana ya kwamba sababu yake ilikuwa matumizi mabaya ya madawa ya kulevya, yaani alitumia madawa mengi mno. Wakati wa umauti wake Jackson alikuwa na umri wa miaka 50. Tetesi za habari za kifo chake Jackson kimevunja rekodi ya mtandao na kusababisha msongamano mtandaoni kwa kuwapa tabu mtandao wa Google, Twitter, Facebook na Yahoo, msongamano mkubwa wa utafutaji wa habari zake. Makala hii imesomwa kwako na kwa kati. Makala hii imeandikwa na kusoma kwako nami Bawil Omar. Unaweza niita Supu ya Nyani, The Blessed Voice.